Igeuzie.
Huko eh?
Lina vitu ndani.
Angalia. Njoo huko.
Sasa hili friji lako ni toleo la ngapi?
Ah, si la sita hili. Maana mimi sio mzoefu sana na mambo haya.
Unaona plate ya huku chini, plate ya chini imeharibika hii.
Mm. Mhm.
Kwa hii hapa unaona plate ya huku yote.
Mm.
Hebu sogea kwa huku. Hizi nyavu uliweka za nini?
Yenyewe.
Au zilikuja na mashine yenyewe? Hii mashine friji za hivi hapa, momentum chini unaonekana, unaona momentum imeungua kabisa mpaka imekuwa black.
Zilikuja
Hii momentum imeungua, huwa inakuwa ya pink, huwa inakuwa ya pink.
hapo imeungua.
Huwa unaweka vilevi humu, vilevi vinaua sana engine ya friji, vilevi vinaua engine ya friji.
Ehe. Nawekaga na mwenyewe. Sawa sawa.
Ndio maana unakuta huku kuna ukakasi mzito, maanake sehemu ya draft huku unaona ni imekuwa down. Nyaya mbili huku zenye maximum momentum, equilibrium nzima ilitakiwa ianze huku chini inakuja mpaka huku juu.
Mm. Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo hapa unachotakiwa kununua stop out chain, stop out chain ambayo inasaidia na ni mzunguko wa hedhi.
Mm.
Maanake inapokuwa inapata hedhi pale ndo inasababisha huku vitu vinafanya nini?
Mm. Inaungua.
Vinaganda. Kwa hii hapa kwa nini haigandishi?
Ah.
Ni kwa sababu haipati hedhi ya kutosha.
Hezi kwao hapa inabidi ipate hezi
Inabidi ipate hedhi. Na unalizima sana au huwa unaliwasha muda gani?
asubuhi.
Asubuhi. Asubuhi usiliwashe. Lipige moto mchana, mchana mida ya saa 6 ndo huwa unaliwasha.
Sawa sawa.
Sababu unaona mpaka huku kavu. Unaona unavobonda? Manake hata power mixer ya ndani imeharibika.
Kwa hiyo likilia hivi ujue alijaingia period.
No.
Eh.
Unaona power mixer yake iko chini, ndio maana unaona ukigonga hivi inatoka sauti mono.
Yep.
Mafriji ya hivi sio original sana. Mafriji ya hivi sio original. Ligeuza.
Kwa bei gani sasa hapo hivyo vifaa?
Hicho kinauzwa China, sijajua saizi shilingi ngapi, lakini mara ya mwisho ilikuwa 5,000 6,000.
Ah,
Lakini unaona friji zima unaweka maji, usiweke maji kwenye friji.
kwani
Hiyo ndio imesababisha hedhi inakuwa kubwa. Friji linapata hedhi ya maji. Maanake likiunguruma vitu vikaganda, linatengeneza immune system, maji yanakuwa mengi.
maji. Mhm.
Ndio maana unakuta maji tena na wewe umeongeza, kwa inakuwa shida sana.
Sawa sawa.
Kwa upande wa huku unaona umeme haufiki kabisa.
Eh, haufiki huku.
Huku unako umeme unafika lakini kwa umbali. Unaona? Aidha kama ndo hivyo, ili ligandishe vizuri vitu, hakikisha kule switch unazima. Ikizima ibusu mara mbili, ibusu switch mara mbili ndio umeme utaanza kuja kwa huku.
Ah, sawa sawa.
Unaona?
Nimekupata.
Au naweza nikakupa nini? Huu waya nao huwa unasaidia sana. Huu unaitwa earthquake.
Inashtua hezi ya friji.
Earthquake. Yeah. Huu unaitwa earthquake.
Kwa hiyo ukichomeka tu kitu kinatoa.
Ukichomeka tu friji inamwaga.
Ah,
Ukichomeka tu inamwaga.
tujaribu kuchomeka imwage.
Sasa si mpaka uwe umeconnect kwenye umeme.
Eh.
Unachomeka inamwaga.
Ah, sawa.
Unakuwa unachomeka unachomoa, unachomeka unachomoa.
Ah,
Ndio mwisho unaona huku chini kote utashangaa imemwaga.
sawa sawa.
Na hakikisha inapomwaga isimwage hapa katikati, imwage pembeni.
Sawa sawa.
Kwenye hizo engo za pembeni huko.
Sawa sawa. Fundi, nimekuelewa vizuri.
Yeah. Kwa hiyo huu waya utautumia.
Sawa. Asante sana fundi.
Mimi ngoja nikakutafutie hiyo nani post momentum za huku nyuma.
Nani hiyo? Ah, za kutoa.